Likizo ya ada na matayarisho ya uchaguzi mkuu unaokuja. Huku haya yakijiri, naibu wake William Ruto ameikosoa serikali kwa uhaba wa mafuta unaoshuhudiwa kote nchini na kusema kwamba makateli na watu wenye nia mbaya wameichafua sekta ya mafuta. Aidha, Ruto ameikosoa serikali kwa kuyapa maswala kama vile mbolea kipaumbele na kusahau maswala ama swala nzima la mafuta. Hata hivyo, uhaba wa mafuta unaendelea kushuhudiwa katika maeneo yote nchini huku sekta ya usafiri ikiendelea kuathirika pakubwa. Kiprono Brian na taarifa hiyo.
Rais Uhuru Kenyatta hii leo amesaini bilioni 34 kudhibiti uhaba wa mafuta ambao umekumba taifa kwa wiki moja sasa. Kuidhinishwa kwa mswada huo ni afueni kwa wahudumu wa magari na bodaboda kote nchini. Kutiwa saini kwa makadirio ya bajeti kunatarajiwa sasa kufungua njia ya kumaliza tatizo la uhaba wa mafuta kwa kuruhusu kutolewa kutoka hazina hadi ruzuku. Huku hayo yakijiri, viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wakiongozwa na naibu rais William Ruto wamekashifu vikali serikali kwa kulaumu vita kati ya Urusi na Ukraine kama chanzo cha uhaba wa mafuta nchini.
Are also telling us that there is no shortage of fuel. They are also trying to blame oil marketers. So they are even conflicted in the reasons why we have an artificial crisis in the country. From their own statement, they are not sure of what to say. Is it because of the war in Ukraine, or is it because of the crisis with our oil marketers? Which is which? And that goes to tell you that this crisis is orchestrated, and it is as a result of the cartels and barons who have taken over using conflict of interest and state capture in our economy.
Naibu rais ameongeza kwamba serikali imewapa wakati mgumu wakulima kwa bei za juu za kuuza mbolea.
Hasn't there been any subsidy allocation in the budget in the last 3 years, including in last week's supplementary estimates, where our Kenya Kwanza MPs tried to provide for allocation for the subsidy program on fertilizer, but it was frustrated? Only for the Ministry of Agriculture to engage in the current PR stunts late in the day to pretend to provide subsidized fertilizer. We understand that the ministry is all over the place trying to launch some fertilizer, some subsidized fertilizer program. This is not only ridiculous, but absurd.
Brian Kiprono, LookUp TV, Nairobi.
Naam, asante sana Brian Kiprono kwa taarifa hiyo.